Nimekupa maonyo mengi kuhusu huyu binti, hukutaka kunielewa wala hukunisikiliza kabisa. Ona sasa, mwenyekiti wa kijiji tayari anajua una ukaribu na huyu binti. Wanakijiji wote wanajua unaishi kwangu hapa. Sina jinsi nyingine ya kusaidia, sina namna nyingine ya kukusaidia.
Kwanza kabla ya yote nikushukuru na niseme asante kwa sababu umekuwa mtu mwema kwangu, na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama atashindwa kukupa shukurani na upendo ambao umeonyesha kwangu. Hichi kitu ambacho umekifanya sio kwamba kimetenganisha urafiki, undugu, ukaribu wangu mimi na wewe. Wewe utazidi kuwa ndugu yangu, wala sikuchukii wewe. Sichukiwa na kijiji wa hichi kijiji chetu, labda tu nachukia kuendekeza na kuamini mambo ya zamani, kwa sababu kumbuka, ELIKANA na yeye ni binadamu kama sisi, ana haki ya kupendwa, ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kuongea na wenzake, ana haki ya kusikilizwa kwenye mikutano ya kijiji hiki. Nashukuru sana kwa wema wako. Wewe ni ndugu yangu, utazidi kuwa ndugu yangu.
ELIKANA sio binti wa kawaida. Wazazi wake walishatengwa na kijiji kizima kwa sababu ya tabia zao za kishirikina. Afu unazidi kumuulizia tu.
Yaani bado kijiji chetu kina.
Basi nakuomba, basi nakuomba, ishi hapo, ishi hapo. Sitaki nisikie tena ukisema wala kuuliza habari za huyu binti. Nikuombe usije kurudia tena kuniambia habari za binti jeuri. Chonde chonde, usiniambie tena habari za huyo binti.
Kulikoni tena?
Ndo nishafika. Kuanzia sasa, kuanzia leo na siku zinazokuja, nitakuwa naishi na wewe mimi hapa.
Eh? Si nikwambie kabisa jamani. Sasa wanakijiji hapa akiniona hapa, si watanifukuza na mimi.
Usijali, ondoa hofu juu ya maisha yako na ya kwangu. ELIKANA, usijali. Hivi kwa nini mara ya kwanza ulikuwa unanikalia kimya nilivyokuwa nakupa salamu?
Nilikuwa nakuogopa.
Na wewe kwa nini ulikuwa unapenda kunizibaziba tulipokuwa tunakutana njiani?
Amna. Si unajua hisia haziwezi kufichika kwa mtu ambaye umetokea kumweka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo nilikuwa napitia wakati mgumu pale nilipokuwa nakuona kabisa.
Kweli?
Oh, kumbe mpo huku.
Eh.
Kwema rafiki yangu.
Za huko.
Safi.
Karibu.
Kaka, mambo?
Salama kwema huko.
Kwema. Nimefika hapo nimeita, nimeita, kuna mtu. Kajiza watu wameenda wapi? Kumbe wamejichimbia huko wenyewe. Basi sawa, mimi hata nikiwacha. Nilikuwa nimekuja tu kuangalia kama uko mwenyewe tupige stori mbili tatu, unaelewa? Lakini kwa vile upo na wewe, ngoja tu niondoke.
Sioni haja ya wewe kuondoka kwa sababu umekuja kwa rafiki yako. Kwani mimi nikiwepo nawazuia nyie kupiga stori au?
Oh. Vizuri. Na rafiki yangu nampenda sana. Pia huwa nataka akae na furaha muda wote. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kukuta uko naye mnapiga stori. Sitaki akae na mawazo. Si unaelewa? Mimi ngoja niondoke. Najua furaha ambayo naipata kwako ni zaidi ya ile ambayo naipata kwangu. Kwa hiyo mimi naomba tu niwaache kwa sababu mimi huwa napenda sana tena sana, na nilikuwa nikitamani muda mrefu sana awe na furaha kama hii. Kwa kuwa ameshaipata, mimi ngoja niondoke, itakuwa siku nyingine.
Asante.
Labda hapa kaka, nachokuomba, omba muongeze umakini, usije ukapata matatizo kama aliyomkuta rafiki yangu hapa. Kwa makini, si unaelewa na kijiji.
Labda nikuondoe wasiwasi kuhusu maisha yangu na usalama wa mimi na ELIKANA. Niko tayari kwa lolote, naipambania furaha yake, amani pia.
Wow. Eti nimefurahi sana na pia ndo furaha ambayo nilikuwa nikimtafutia na nikimtakia kuanzia awali mpaka muda huu. Mimi mwenyewe nafurahi kibinafsi.
Asante.
Kwa kweli, sijui hata niseme nini. Labda mimi ngoja niwaache jamani.
Mbona unaondoka sasa hivi?
Hamna, wewe usijali, nitarudi siku nyingine.
Eti?
Eh.
Nashukuru sana.
Sawa kaka, bye.
Haya, asante.
Haya, bye.
Nafurahi, najisikia furaha sana sana macho yangu yanapotazama macho yako kabisa.
Kweli? Acha we. Cha uongo basi.
Yaani naweza nikasema leo ni ile ambayo siku iliyokuwa imeandaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu mimi na wewe.